Nimetakiwa nizungumze mambo mawili ambayo yanagusa ncha mbili, mambo mawili ambayo yanahusiana na mwanzo wa mwanadamu na mwisho wake. Yaani leo mie nitaongelea mwanzo wako na kisha nitaeleza mwisho wako. Wakati ikizungumzwa hakika, hapana shaka yoyote kwamba panazungumzwa masiku ya mwanzo kabisa ya maisha ya mwanadamu. Hakika haikai isipokuwa mwanzo wa masiku ya mtu. Lakini maziko, nyote mnajua kama maziko ndiyo mwisho wetu. Mabwana watukufu, neno hakika linazo maana mbili kama yalivyo maneno yote mengine. Hakika ina maana ya lugha, kwa sababu toka hapo ni neno la Kiarabu, na pia ina maana ya sharia, na inshallah zote tutazieleza. Hakika katika lugha maana yake kwa kifupi, huwa sha'ru alladhi yakunu fi ra'si almauludi. Hakika kwa lugha ni zile nywele alizozaliwa nazo mtoto. Mtoto akizaliwa na nywele, zile nywele zake kazaliwa nazo ndio zinaitwa hakika. Hii ndiyo maana ya lugha, ni nywele zilizoko juu ya mtoto mchanga ambazo kazaliwa nazo, hizo ndo zinaitwa hakika. Hakika kwenye sharia ina majina matatu. Nakumbuka hakika inaitwa majina matatu katika sharia. Hakika inaitwa hakika, hakika inaitwa dhabiha, adhabihatu. Majina matatu haya yote maana yake moja, nasika tu, dhabiha tu na hakika, hizi zote maana zake. Kwa hiyo unaweza ukawaalika watu, jamani, mie nina mtoto kazaliwa, njooni kwenye nasika, wajue wanakuja kwenye hakika. Njooni kwenye dhabiha, wanakuja kwenye hakika. Hayo yote ni majina yake, mtoto aliyezaliwa. Waswahili swafi, kwa sababu wengine sisi sio Waswahili swafi, na hasa hasa tunaotoka huko bara huko zaidi hatui Waswahili swafi. Lakini Waswahili swafi wanajua ya kwamba mtoto hazaliwi, mtoto anazawa. Kwenye kile kitendo cha mtoto kuja duniani, kuna aliyezaa, kuna aliyezaliwa na kuna aliyezawa. Mama ndiyo amezaa, yani mkeo ndiyo anazaa. Inna zaujataka talidu, mke wako anazaa. Huyu mtoto aliyetoka kwa mkeo hajazaliwa, amezawa. Watoto hawazaliwi bali wanazawa. Baba mzazi wa huyu mtoto yeye ndiyo kazaliwa. Mkeo akizaa umezaliwa wewe, yani mama kazaa kumzalia baba mtoto, baba kazaliwa mtoto. Hicho ndo Kiswahili swafi. Kwa hiyo mtoto kazawa, mama amezaa na baba amezaliwa. Sasa hakika anafanyiwa mtoto aliyezawa. Watukufu wa Islamu, hili ni jambo la kidini, amrun mashruu wa maalumu min ad-dini bidharura. Hili ni jambo la Kiislamu, ni jambo lipo, amelifundisha na amelifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hakika ipo kutoka kwa Bwana Mtume kaulan wa fi'la, kwa matendo na kwa kusema. Hekima ya kuwekwa hakika kwanza ni kutekeleza maamrisho na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hakika ikifanywa ni kwa ajili ya baraka na kheri ziende kwa huyu mtoto aliyezaliwa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika mtoto amewekwa rehani kwenye hakika yake. Ukimzaa mtoto leo, mwanao amewekwa rehani kwenye hakika yake. Ni kama kuna jambo linatafutwa, rehani yake ni huyu mtoto aliyezaliwa, na jambo lenyewe ni baraka. Kwa hiyo anasubiri kupata baraka zake, afunguke kwenye rehani yake kwa kufanyiwa hakika. Hakika inamfungua mwanao katika hiyo rehani. Baada ya kuyasema hayo, na hasa kwa sababu ya sura ya kipindi chenyewe inavyofahamika kwetu sote, Nieleze mwanzo wa hakika, wakati wake, yani waktul hakika. Waktul hakikati huwa inda au akiba infisali alwaladi an ummihi. Hakika muda wake unaanza pale mtoto anapobagukana na mama yake. Mtoto na mama, baada ya mtoto kuzawa, mama na mtoto huwa wameungana. Liko jambo linawaunganisha mama na huyu mtoto, na hilo jambo hukatwa, linakatwa na madaktari. Likikatwa hilo, kuna kipande kinarudi kwa mama, na wanawake wanajua, wanajina wakina mama wanajua, wanasema kondo la nyuma. Likikatwa linarudi kwa mama, na kipande kinabaki kwa mtoto, ndio kile kitovu ambacho huwa kinaning'inia, na baada ya siku 7 huwa kikaanguka, au baada ya hapo. Sasa mtoto akisha achanishwa na mama, umeshaingia tayari wakati wa hakika. Inaweza kufanywa muda huo, walakin muda uliowafikiwa na sunna, ukitaka kuiwafiki sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hakika inafanywa siku ya 7, yaumu sabi, ile siku ya 7 toka mtoto azaliwe. Hapo umewafiki sunna. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza wazi kabisa kama hakika ni siku ya 7, na watoto aliowafanyia yeye hakika aliwafanyia kwenye siku ya 7. Fa in ta'assara al-amru, ikiwa jambo litakuwa na uzito, hakika itakwenda mpaka miaka 2, ila haulaini, yani ila alhaulaini, miaka 2 pia muda wa hakika. Baadhi ulama yakuluna muddatul aqiqa mustamiratun ila intihai radhaa, utaendelea muda wa hakika mpaka mtoto aache kunyonya. Katikati hapo unaweza ukafanya hakika. Lakini intaasara al-amru, ikiwa jambo litaendelea kuwa tatizo, imetajwa hakika mpaka kwenye umri wa baligh, yani ila sinni albulugh, mpaka mtoto wa baligh hufanyiwa hakika. In istamarra al-amru hakadha, baada ya kubaligh, yakulu al-ulamau al-ajilla idha madha sinnu al-bulugh intahat wanqadat alwajiba anil abi au anil wali. Ikiwa itafika muda wa baligh, yule baba au yule mlezi wa mtoto, ile kufanyia hakika mwanawe imeondoka wakati wake. Sasa kuanzia kubaligh ajifanyie hakika mtu yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu mliokaa hapa, kama kuna mtu hajafanya hakika uko nyuma, na kwa kuwa tayari mmekusha baligh, basi jiandae kwenda kujichinjia mbuzi we mwenyewe. Anajichinjia mwenyewe mbuzi wake mtu ikiwa hakufanyiwa kwenye kipindi cha muda wa kabla ya kubaligh. Watukufu wa Islamu, sunna hasa ambaye anataka kufanya hakika na kuiwafiki sunna ya Mtume kwa hakika ni siku ya 7, ambapo hapo siku ya 7 pana mambo takriban 5 yanafanywa na yote ni sunna, na wakati wangu hauhusiani na hayo mengine, lakini kwa ajili ya faida, hiyo siku ya 7 ndiyo siku ya hakika. Hiyo siku ya 7 ni siku ya kumnyoa mtoto nywele zake alizozaliwa nazo. Mtoto akizaliwa anazaliwa na nywele ambazo ndo zinaitwa hakika, zinanyolewa hiyo siku ya hakika, siku ya 7. Na hiyo hiyo siku ya 7 ndiyo siku ya kumpa jina mtoto. Anatakiwa kupewa jina, na kwa kweli apewe jina zuri, asipewe mtoto jina baya, na majina mabaya mnayajua. Jambo jingine la siku ya 7 ni khitani, ni mtoto kufanyiwa khitani. Na alhamdulillah, khitanun ni amrun maalumun wa maalufu. Khitani kwa lugha iliyozoewa ni kuingizwa sunna, hiyo hiyo siku ya 7. Sasa haya mambo yote ni sunna siku ya 7. Lingine nimeliwacha, zile nywele zilizonyolewa kwa mtoto zinawekwa kwenye mizani. Innama yuzanu shuur lilmaulud bizinati dhahabin au fidda, zinapimwa zile nywele alizozaliwa nazo baada ya kunyolewa, zinakwenda kuthaminishwa na uzito wa dhahabu au uzito wa fedha. Wadhahabu afdalu min alfidda. Ukipima nywele za mwanao Zikafika gramu 2, gramu 3 kama hivyo, unakwenda kutafuta gramu 3 za dhahabu, unatoa sadaka zile gramu 3 za dhahabu kwa ajili ya kumtengenezea baraka mwanao. Na baadhi ya ulama wanasema mtoto aliyetolewa sadaka ya nywele zake baada ya kunyolewa anakuwa ni mtoto swafi sana kwenye masomo. Kila kile anachosomeshwa inakuwa kinaweza kukaa.
Allah. Rudia hapo Sheikh.
Mtoto baada ya kunyolewa nywele zake na zile nywele zikapimwa, uzito wa zile nywele ukathaminishwa na dhahabu au fedha, kisha ile dhahabu ikatolewa sadaka au ile fedha, ingawa dhahabu ni bora kuliko fedha, mtoto aliyofanyiwa hayo tafaulan li dhakaihi, panatarajiwa fahamu yake kwenye masomo kuwa nzuri sana, kwa sababu kichwa chake kimetolewa sadaka tayari.
Allahu Akbar.
Narudi hapa kwenye hakika. Madhali ya hakika ni kichinjwa. Alhaqiqatu hiya dhabiha, ni kichinjwa. Panachinjwa nini? Kinachochinjwa ni mbuzi. Hakika ni kuchinja mbuzi. Mbuzi gani? Ashatu allati tujzi'u fil udhiya, ni yule mbuzi afaaye kuchinjwa kwenye udhiya. Kullukum taarifuna mal udhiya. Udhiya ni kile kichinjwa kinachinjwa siku ya mwezi 10 mfungo 3, yani fi yaumi nahri, siku ya sikukuu ya mfungo 3 tunachinja pale, na alhamdulillah wanachinja walioko hapa na walioko Maka. Mnyama au mbuzi anayefaa kuchinjwa kwenye udhiya ndiyo aina ya mbuzi anayefaa kuchinjwa siku ya hakika. Na kusisitiza hilo, lazima awe ni mbuzi shatun khalisatun anil uyubi kulliha, awe ni mbuzi aliyetakasika na dosari zote, asiwe ni mbuzi mwenye kasoro, asiwe na chongo anaitwa aura, asiwe kilema wa mguu anaitwa arja, asiwe ni mbuzi aliyekatwa masikio, awe ni mbuzi kamil mzuri ambaye ndo atakiwa kuchinjwa. Kwa sababu gani? Mkitoa mnatakiwa kutoa vizuri. Inna Allaha tayyibu la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri ndugu Waislamu, na anataka na anakubali mambo mazuri. Mbuzi wangapi? Hakika itatizama jinsia ya huyo mtoto aliyezawa. In kana almauludu dhakara fa innama yudhbahu lahu shatani, ikiwa mtoto mwenyewe ni wa kiume, huyo mtoto huchinjiwa mbuzi wawili. Mbuzi wawili wafaao kwenye udhiya ndio anachinjiwa mtoto wa kiume. Na ikiwa ni mtoto wa kike, huyu mtoto wa kike anachinjiwa mbuzi mmoja. Mmoja ni kwa ajili ya mtoto wa kike na wawili ni kwa ajili ya mtoto wa kiume. Kama qala lakum maulana, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mwanamume anapata sehemu sawa na mara mbili ambayo anapata mtoto wa kike. Huyo mbuzi anachinjwa. Muda wa kumchinja mbuzi, mbuzi anachinjwa kubaila shuruki shamsi. Wa baadhi ulama yakuluna inna dhabihata tudhbahu ba'da salati alfajri, muda wa kumchinja mbuzi ni baada ya swala ya alfajiri au karibu na kuchomoza jua. Akishachinjwa huyo mbuzi, ilivyo bora huyo mbuzi apikwe. Anapikwa huyo mbuzi, wayuwazzaghu lahmuha matbukha, nyama yake inagawiwa ikiwa imepikwa. Tofauti na mbuzi wa udhiya. Sunna kwenye mbuzi wa udhiya, nyama yake igawiwe ikiwa mbichi. Ukichinja nyama mbuzi siku ya mfungo 3 au ng'ombe wa hakadha, sunna ni kuigawa ile nyama ikiwa mbichi. Lakini kwenye hakika ile nyama igawiwe ikiwa imepikwa. Na nyama ya mbuzi yule hupikwa na kitu kitamu, halwa, asal wa hakadha, kitu kitamu kinapikwa. Na kwa nini iwe kitu kitamu? Kinatakiwa kitu kitamu tafaulan lihalawati lisanihi wa fasahati almauludi. Kimependekezwa kitu kitamu kwa ajili ya matarajio ya huyu mtoto kuja kuwa fasaha kwenye kuzungumza kwake. Kwa hiyo kiwe kitu kitamu wakati wa kula yule mbuzi.
Allahu Akbar. Rudia ilmu hiyo hapo kidogo.
Mbuzi apikwe kwa kutayarishwa na kitu kitamu, asal wa majara majra al-asal, kitu kitamu. Kitu kitamu kiliwe na huyu mbuzi kwa matarajio ya kuja kuupata utamu wa maneno ya huyu mtoto na fasaha yake. Sasa pengine mlio na fasaha kwenye kusema hapa mlifanyiwa mambo kama hayo. Watukufu mabwana, nataka kumaliza habari ya hakika. Hakika inaliwa. Ni sawa ukiipika ukawagawia watu ikiwa imepikwa, na ni sawa sawa kama utawaita kwako waje kula ikiwa tayari imepikwa. Wakija kula sio ubaya. Wamesema wanachuoni, ile nyama ya hakika mifupa yake isivunjwe ala alqadri almustata'i, mifupa ya yule mbuzi isivunjwe ala alqadri ma amkana, kwa kiasi kinachowezekana. Mifupa haitovunjwa, lakini kiasi kinachowezekana. Ukifika mahali kwenye mfupa ambao kiasi kimeshindikana hadi uuvunje, we uvunje tu. Na kuna mifupa tabu kuivunja. Ushapewa mbavu ile yote kubwa ndefu, sasa unafanyaje fanyaje hapa? Unavunja ile kidogo. Lakini vizuri ni kutokuivunja, tafaulan lisalamati a'dha'il mauludi. Ile mifupa haivunjwi kwa ajili ya kutarajia usalama wa viungo vya huyu mtoto aliyechinjiwa mbuzi.
Allahu Akbar.
Kuto kuvunja mifupa ni kwa lengo la kutarajia usalama wa viungo vya mtoto aliyechinjiwa. Watoto wengi hupoteza salama zao wakiwa utotoni. Kuna wengine wanapata maradhi ya sickle cell, mifupa inakuwa haina nguvu tena. Wengine wanapata maradhi ya mifupa. Sasa katika hakika lengo la kuwa mifupa isivunjwe ni kutarajia kuweka usalama wa viungo vya huyu mtoto ambaye kazaliwa. Ahibai, hii ndiyo hakika iktisaran shadida. Baada ya hakika niende nikazike. Mtoto kashazaliwa, hakika tayari nikazike.
Sheikh alikuwa anataka kutambaa kwenye mauti saizi, katuleta kwenye nyama za hakika, alitaka kuingia kwenye maziko. Nikamwambia Sheikh, kutatuvuruga kidogo, maana hapa vichwa vimekaa, tukimaliza darasa la hakika moja kwa moja namuingiza kwenye mada nyingine ya pili. Kwanza kama kuna maswali ya hakika twende nayo, nitayapa muda, nishaji adjust mwenyewe maswali ya hakika nitakwenda nayo mpaka kwa muda gani. Tukimaliza hapo anaingia sasa kwenye mada ya kuhusu maziko ya Kiislamu na maswali yake, kuliko akiunganisha mada zote mbili, ili hapa tupoe kidogo tuyatafute maswali. Sheikh, kuna swali?
Swali langu Sheikh, hii hakika ni faradhi au ni sunna?
Swali, hakika ni fardhi au sunna? Hakika ni sunna. Ittafaqa alulama alajillau ala anna alaqiqata sunna. Hakika haijawajibishwa, hakika ni sunna. Wallahu a'lam.
Swali langu naomba kuuliza hapo kwenye mbuzi. Sasa kwa mfano umepata binti, na kwa maelezo yako umesema binti ni mbuzi mmoja. Sasa kwenye utoaji wa sadaka wale na jamii zetu ni za watu wengi, labda mbuzi mmoja atoshi. Hapo unafanyaje? Inshallah.
Kanuni inasema ziada katika mambo ya kheri haidhuru kitu. Haidhuru kitu, hata kama chukua kipimo katika zakatul fitri mwezi wa Ramadhani tunaingia huko, basi mtu mmoja ni pishi moja, sio? Lakini kama una gunia 200 wewe toa tu, imepokewa na umefanya vizuri zaidi. Ziada katika kheri haina tatizo. Na hili limetokea bwana, ndugu yangu mkarimu, limetokea. Kuna wakati fulani mimi nimeitwa katika hakika Magomeni, simtaji aliyeniita. Mtoto alozawa ni mtoto wa kike, lakini alichinja mbuzi wanane. Mbuzi mmoja akachinja wanane, na tulikula mbuzi sana siku hiyo, na hata baadhi ya jamaa zangu wakabeba mbuzi. Kwa hivyo shekhe, kama una mtoto tayarisha mbuzi 200 na unimie unite inshallah. Wallahu a'lam.
Kwa ile familia ambayo yule mtoto anazaliwa na ile familia haina uwezo labda wa kumpata huyo mbuzi.
Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu yoyote kufanya jambo asiloliweza. Na madama mtoto kazawa kwenye familia hiyo na hawana uwezo wa kumpata huyo mbuzi, familia dhaifu, Allah kashatuambia wasichokiweza watu hawalazimishwi kukifanya. Unanifahamu? Yale ya wajibu, acha mbali ile la sunna, wajibu kama huwezi Mungu akulazimishi. La wajib mla wajibu bila iktidari wala muharramun maa idtirari. Hakuna jambo la faradhi kama uwezo hakuna, kama ambavyo likiwepo la haramu haliwi haramu tena kama kuna dharura. Hiyo ni mambo ya faradhi. Sunna hiyo hakika, ikiwa hawawezi basi wamesamehewa. Na kama nilivyoashiria mwanzo, hawakuweza siku ya saba, ulama wamefungua mlango hata miaka miwili, hata wakati wa kuachaziwa Na yote yameandikwa hayo, hata wakati wa baligh. Basi uko kote uwezo haujapatikana, wamwache mtoto mwenyewe akisha baligh atafute mbuzi wake afanye. Wallahu a'lam.
Swali lingine.
Vipi unaweza kufanya hakika kabla ya kumwadhania au adhana ya kumwadhania mtoto inawezekana ikafanyika kabla ya hakika? Na ni kipi bora zaidi hapo, hakika au ile adhana ya kumwadhania mtoto?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hizi ni sunna zilizothubutu, ni sunna zimethibiti pale tu mtoto akishazaliwa. Ziko sunna allati taridu aqiba tamami alwilada, baada ya kukamilika uzazi, hata siku ya saba haijafika, ziko sunna baada ya mtoto tukuzaliwa, nazo nakutajia, na watu wengi wafanyieni watoto wenu wakitoka kwa mama zao. Ya kwanza ni kumwadhinia katika sikio lake la kulia, yuadhanu fi udhnihi liyumna, mtoto anaadhiniwa sikio lake la kulia. Watukamu swala fi udhnihi liyusra au al-aisar, panakimiwa swala sikio la mkono wake wa kushoto. Haya yanafanywa baada tu ya mtoto kuzaliwa. Lakini baada ya kumwadhinia, iko sunna inaitwa at-tahniku. Kuna sunna inaitwa at-tahniku, kumhanikia yule mtoto. Unajua kuna baadhi ya mambo makubwa kama haya Bwana Mtume Muhammad ameyafundisha akayafanya, na Waislamu hawajui. Kuna sunna ya tahnik. Tahnik ni kutafuta kitu kitamu na hasa tende. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuhanikia mmoja kati ya watoto wa masahaba wake. Unatafunwa tende. Kama ni baba mtu mwema, kama si mtu mwema atafutwe mtu mwema yoyote wa kheri katika mujtamaa. Atatafuna tende ikae imerojeka katika kinywa chake, halafu ilo rojo la tende alolitafuna alitie kwenye koo la huyo mtoto. Lakini kwenye kutia hiyo tende yazingatiwe mambo mawili: awe mtu wa kheri na msitafute jitu huko linabuya tumbaku, ugoro, matambuu, wataka kumuua mtoto sasa utamdhuru yule mtoto.
La haula.
Atafute mtu safi, kinywa safi, mtu wa kheri, amtilie kitu kitamu kwenye koo lake. Hiyo ni sunna na imethubutu, ambayo Waislamu hawajui na wala hawafanyi. Kwa hiyo adhana na kukimswala sikio la kulia na la kushoto na kumhanikia yule mtoto, hadhihi sunanu inama tajri aqiba infisali alwaladi an ummihi. Wallahu a'lam.
Umezungumzia swala la hakika kwa maana ya kuchinja, na mtu huyu mwingine inawezekana akafika wakati wa amebarehe ama amekuwa mtu mzima, lakini bado anaweza akachinja. Lakini pale ukazungumzia swala la unyoaji wa nywele wa mtoto yule, na nywele zile zinaenda kupimwa na baadaye inatolewa sadaka ya dhahabu. Sasa swali langu hapa linakuja kwamba je, huyu mtoto wakati ule amenyolewa nywele mdogo, lakini baadaye zile nywele pangine hakunyolewa huyu mwingine na hakufanyiwa vipimo vya hivyo nywele. Sasa amekuja amekuwa mkubwa zaidi ya miaka pangine 40, miaka 20, miaka 30. Mtu kama huyu anafanywa nini?
Swali zuri, swali muhimu. Ukifutu ule muda wa nywele za kuzaliwa, nywele alizozaliwa nazo ikawa hazikunyolewa zikapimwa, na kwa hiyo zikatolewa sadaka ya dhahabu au fedha, baadaye zikaja nywele zingine, huo muda wa kuzipima na kutoa sadaka umepita, kwa sababu akishafika umri wa baligh, bila shaka nyote mnajua hana tena zile nywele alizozaliwa nazo. Hizi ni nywele zingine. Nywele zinazopimwa ni zile alizozaliwa nazo na sio zile alizokuwa nazo. Wallahu a'lam.
Shekhe, mtu amezaa watoto lakini hana uwezo wa kufanya hakika, anasema ndugu yake kamwambia nitakufanyia niabatan, yani mimi nitakununulia mbuzi ndugu yangu, hali yako si nzuri, nitakufanyia mimi hakika kwa niaba yako. Anauliza mtu, je, namna hiyo utarau mpaka haki atoe mwenyewe?
Mwenyezi Mungu anatuagiza akisema, saidianeni katika mambo ya kheri na uchamungu, na wala msaidiane katika mambo machafu na maasia. Hapana shaka yoyote kama hakika ni jambo la kheri, na aliyepata mtoto kakosa uwezo, lakini kuna ndugu yake sasa anataka kumwezesha kumpa huyo mbuzi ili afanye hakika. Ahlan wa sahlan wa marhaban bihi, ni katika kheri kubwa sana, kwa sababu akishapewa huyo mbuzi, kutoka alikuwa hawezi, madhali sasa anaye mbuzi, maana yake ndiyo kaweza. Na mfano wake ni kwamba kuna mtu hawezi kwenda kufanya ibada ya hija, ghairu mustatii an adai manasiki lhaji, hawezi kwenda hija.
Na Mungu inshallah sote atupeleke hija hapa. Lakini akatoka mtu mwingine wa kheri, bwana wewe huwezi kwenda hija, gharama hizi nenda. Akishapokea zile gharama hapo hapo naye anaitwa kuwa anaweza, maana alikuwa hawezi, sasa kawezeshwa, na kwa hiyo kaweza. Anayemsaidia mwenziwe mbuzi amsaidie sana. Allah katuamrisha kusaidiana, wallahu a'lam.
Liko swali shekhe, umesema mifupa isivunjwe iwekwe. Sasa ile mifupa inapelekwa wapi kisheria? Jalalani. Inapelekwa wapi? Uielekeze umma, ile mifupa inapelekwa wapi?
Taib, mifupa inafukiwa, yani mifupa ile baada ya nyama kutolewa, watu wamekula mifupa huzikwa, ama haikuzikwa hutupwa jalalani, kwa sababu wakati ule mifupa ikibaki si chakula chetu tena, ni chakula cha ndugu zetu majini. Na hiyo sio kwenye hakika tu, hata leo ukichinja mbuzi nyumbani kwako au kuku, ukimaliza kumla huyo kuku, mifupa si unakwenda kutupa? Ile mifupa ni chakula cha majini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza mtu kwenda kukidhi haja ndogo kwenye majaa, kwenye madampo. La tabulu fil masjara lianna al'idhama ta'amu ikhwanikum aljinni billaili, musikidhi haja katika madampo kwa sababu ile mifupa inobaki kwenye vyakula vyenu, hicho ni chakula cha ndugu zenu majini wakati wa usiku.
Jamani, mlikuwa mnayajua haya? Mswalieni mtume kidogo.
Kwa hiyo ama itupwe jaani, watakuja kula majini inshallah. Na bila shaka nyote mnajua majini ni ndugu zetu, na hasa wale Waislamu. Majini kuna Waislamu na makafiri, sio? Hasa wale ndugu zetu wale Waislamu wenzetu wale watakula, ingawa kwa kuwa ni chakula, hata majini walevi nao watakuja kula. Kwa chakula ukiwekea watu wa kheri wakila, na wale wahuni si watakuja.
Allahu Akbar.
Mifupa itatupwa jaani au itafukiwa ardhini. Wallahu waliyu tawfik.
Swali.
Shukran sana Mwalimu Othmani. Nilitamani nijue asili, yani wapi imetoka, japo kwa ufupi tu.
Katika masomo ya sharia ukisikia mtu anasema asili ya kitu ni hiki, maana yake anaulizia kuhusu hoja ya kitu hicho. Ukisikia al-aslu fil aqiqa, maana yake ad-dalilu fiha, ni dalili kwenye hakika. Asili za mambo ni zile dalili zake. Sasa ukiuliza asili ya hakika, asili ya hakika chanzo chake ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na mapatano ya wanachuoni wote wa ummati Muhammad. Hakuna mwanachuoni katika ummati Muhammad ambaye kasema kama hakika ni amrun ghairu mashru'i, yani ni jambo halimo kwenye dini. Kwa hiyo mapatano ya wanachuoni juu ya jambo hili na ile sunna iliyothibiti kwa Mtume Muhammad kwamba amefanya na ametufundisha kufanya, hiyo ndiyo asili ya hakika. Wallahu a'lam.
Kuna swali, kazaliwa mtoto mlemavu, ana jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Hizo kesi zinatokea duniani, mtoto huyo anafanyiwaje hakika?
Kazi. Mtoto mwenye jinsia mbili analo jina kwenye sharia, jina lake anaitwa khuntha. Khuntha ni mtoto amezawa ana jinsia mbili, wakati huo huo ana jinsia ya kiume na wakati huo ana jinsia ya kike, lakini jinsia zote mbili sizo zitakazofanya kazi. Kwanza, hawi mtu na jinsia mbili zote zikatumika, itafanya kazi moja. Ile inayotumika ndo itakayoeleza yeye ni jinsia gani. Hilo la kwanza. La pili, ulama utabia, wanachuoni wa maumbile wameeleza namna ya kumjua huyu khuntha, hivi hasa yuko upande gani huyu, huyu ni wa kike au wa kiume. Wadahat almas'ala ulamauna alkiram. Mwanadamu aliyeumbwa kwa hakika anazo mbavu 24. Binadamu ana mbavu 24, lakini mwenye mbavu 24 ni mwanamke. Mwanamume yoyote, mwanamume ana mbavu 21, mwanamke ana mbavu 12 mkono wa kulia na mbavu 12 mkono wa kushoto. Lakini mwanamume ana mbavu 12 mkono wa kulia na mbavu 11 mkono wa kushoto. Ubavu mmoja wa mwanamume ulitolewa ndio akaumbwa mwanamke. Kwa hiyo akipelekwa mtoto kwa watu wa tiba, wakazitizama mbavu zake wakazijua, wakamkuta ana mbavu 21, hukumu yake ni hukumu ya mwanamume. Akikutwa ana mbavu 24 kamil, hukumu yake ni hukumu ya mwanamke.
Sasa atajulikanaje? Atajulikana kwa kipimo hiko na yasiyokuwa hayo. Wallahu waliyu tawfik.
Umekwisha mchinja mbuzi asubuhi, je, unaweza ukaitainisha ile nyama na kitu kitamu ama asali kama alivyosema? Tubainishie baada ya ile chakula cha nyama na ile asali, kuna chakula gani kingine cha ziada ambacho Mtume Muhammad kasema unaweza kukiweka katika hakika? Au je, kwa kuwa watu wamechoka wanaenda maofisini, ukamchinja tu pakatengenezwa tu, ukaja ukawapa watu mchana pamoja na wali ile nyama pamoja na hiyo asali, au ukaja kuwapa magharibi, lakini nyama ukawa umemchinja asubuhi. Je, kwa mpangilio hivi, anauliza hapa, maana tumetoa namba simu sasa pana hatari kidogo, inawezekana kufanya hivyo au ni lazima iwe asubuhi?
Haya ni maswali mawili, au unaweza kuita swali moja lenye sehemu A na B. Sehemu A ni chakula gani kingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amependekeza kiliwe na hiyo hakika? Tumekwisha eleza lahmul aqiqati inama yutba'u bi shay'in halwa au hilwa, nyama ya hakika huandaliwa na kitu kitamu, chakula kitamu. Hasa chakula kitamu kinafahamika ni asali, halwa wa hakadha. Hiyo ndio iliyowafi katika sunna, bila kuwa kakatazwa mtu kutengeneza kingine. Laisa fi sunnati ma yadullu ala man'i istidadi ta'ami al-akhar au naw'in akhar min at-ta'am. Sunna haijaeleza kama kuna zuio la kutengeneza chakula kingine. Tulishaeleza kama ziada kwenye kheri haidhuru. Kwa hiyo kama utengeneza asali na hakika kisha ukawekea watu na chapati, ukawekea watu na mandazi, lakini kuna watu wanapenda kweli kweli biriani bwana. Haya, ukaweka la basa fi dhalika wala ithmu. Wewe wapikie tu, itaingia habari ya hakika na kuwalisha chakula watu, nayo pia ni ibada kubwa sana. Wallahu waliyu tawfik.
Swali lingine,
Muda gani? Muda gani hii nyama iliwe? Sunna ni kuila asubuhi baada ya kutayarishwa, lakini katika sunna hakipo kiziwizi kinachozuia kuila muda wowote. Ukichinja asubuhi akaamua kula mchana mtu akala saa 10, fal amru biyadihi, ale muda anaoutaka. Lakini Mtume alikula nyama ya hakika na waliokuwa nayo wamekula hakika wakati wa asubuhi. Mkitaka kupeleka mchana, falakumul khairu, wallahu a'lam.
swali
Swali langu namuuliza Sheikh kwamba katika hii suna ya hakika huwa wengine tunachanganya, labda tukawarehemu na wazee pale na wale ambao tumewaalika, wengine wamekuja na madufu wakapiga pale.
kweli.
Lakini pia je, ni mimi mwenyewe mzazi ndio nafaa kumwombea dua huyu mtoto au wale ambao nimewaalika, yoyote nitakayemwona anafaa kumsomea dua?
Kwanza ni vizuri tuelewaneni hapa, hakika si dua, hakika ni kuchinja. Hakika ni kile kichinjwa, ndiyo hakika yenyewe. Yaani ukishachinja yule mbuzi wako tayari umeshafanya hakika. Wabitali hapajaandikwa dua yoyote mahsusi kwamba hii siku ya hakika someni dua hii, na kwa kusaidia ni kwamba pawe pemesomwa dua, hapakusomwa hakika imekushatimia maadama yule mnyama kashachinjwa. Lakini ikiwa mtaongeza na ibada ya dua, tumechinja, hebu na dua iombwe, walhamdulillah, dua haikatazwi. Kama tunavyoelewana, adduau ibadatun ghairu muakkatatin, dua ni ibada isiyokuwa na wakati maalum. Muda wote Muislamu ni muda wako wa kuomba dua, na siku ya hakika nao ni muda huo. Kwa hiyo ukiamua nimechinja na tutainua mikono tumuombee dua huyu mtoto, hayo yote hamkatazwi, ingawa si lazima. Hakika ni kule kuchinja tu, wallahu a'lam. Sasa mnaongeza habari, siku nakaleta mtu dufu amecheza na nini.
Swali la mwisho,
Hayo yatakayoongezwa yote tunalolitaka yawe ya kheri. Lolote litakaloongezwa baada ya hakika liwe ni katika mambo ya kheri, msiongeze kwenye hakika na yale ya shari. Itakuwa sawa sawa na kanuni iliyosema fi'lul khairi biduni tarki lmunkari kalbinai ala mauji lbahri, kufanya mema, kufanya wema bila kuacha ubaya, yani wema na uovu ukachanganywa sehemu moja, mfano wake ni kama kujenga jengo kwenye mawimbi ya baharini, na hilo jengo halitokaa. Wallahu a'lam.
aliyekufa mtoto kazaliwa leo amefariki, anafanyiwa hakika mtoto aliyekufa? Na je, bora ujibu moja kwa moja, mwanamke mumewe yuko mbali au shekhe yuko mbali, anatamani ndoka kitoto chake kakishika pale, Wanauliza swali kwamba mwanamke anaweza kumwadhinia tu mwenyewe mtoto wake au mpaka msubiri mumeo au msubiri ustadhi?
Tayeb. Naanza la pili, mama yake anaruhusiwa pia kumwadhinia, ingawa ilivyothubutu katika sunna ni kwamba anayeadhini ni baba. Baba ndo anamuadhinia mwanawe sikio la kulia na akakimu sikio la kushoto, lakini inda al-usri, inda al-izar, mama anaweza kumwadhinia mwanawe na kumkimia, na wala hilo haliwezi kuwa na ubaya wowote.
Aliyekufa.
Aliyekufa mtoto afanyiwe hakika, hasa ni mtoto aliye hai. Mtoto akizaliwa yuko hai siku ya saba anafanyiwa hakika yake. Yako maneno dhaifu machache yaliyosema anafanyiwa hata akifa. Hakika inafanywa wakati ule mtoto yuko hai. Wallahu a'lam.
Swali langu ni kwenye umri pale wa mtoto. Kijana nimemsomesha, sina uwezo, lakini amefika form 1, form 2, anaenda form 6 na mwandaa kwenda high school. Basi nimepata uwezo na kumfanyia hakika na amisha baraka huko, ninafanyaje hapo? Na tulisema.
Naam. Kwanza si kweli kwamba ulikuwa huna uwezo mpaka kafika form 6. Maadamu kafika form 6 ina maana form 4 umemsomesha kwa pesa, form 1 pesa ilikuwepo, darasa la 7 pesa zipo. Hadithi ya kwamba form 6 ndio pesa, hili si kweli. Lakini haya tuseme hivyo, kweli ulipata form 6, form 4 ulikuwa huna kitu na umemsomesha kwa hewa, tuchukue hivyo. Suala ni kwamba mtoto anafanyiwa hakika kwa sunna ni siku ya 7. Miaka 2 hufanyiwa kama kulikuwa na uzito, amemaliza kunyonya, lakini ule muda wa mwisho ni muda wa baligh. Kwa hivyo kama form 6 huo uwezo umepatikana na mtoto hajafika baligh, mfanyie. Kama kafika baligh, mwachie, atafanya mwenyewe. Wallahu a'lam.
Na mada ya hakika haijamalizika, lakini kwa kuwa muda unatuelekea kututupa mkono, kwa hiyo sasa tunahama kwenye maziko ya Kiislamu na utaratibu wa maziko ya Kiislamu. Sheikh falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kueleza mazishi, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atupe mwisho mwema, tufe vizuri, tupokewe vizuri na tukawekwe mahala pazuri. Mazishi yanaitwa janaza bifathil jimil mu'jamati wa kasriha. Unasema janaza tu au jinaza tu. Jinaza ili neno janaza ambalo jamu yake ni janaiz ala sighati muntahi aljumui. Sasa janaza maana zake ni mbili. Janazatu tutlaku ala al-umuri allati tuf'alu ala al-mayyiti biasriha. Janaza ni yale matendo yote, kazi zote anazofanyiwa mtu kuanzia anakufa mpaka anazikwa. Hayo yote yanaitwa janaza. Na ndio maana ukifungua vitabu hayo yote yameunganishwa kwenye jambo linaitwa kitabul janaza. Na ukifungua kitabul janaza utakuta matendo yote ambayo maiti hutendewa. Wabitali neno janaza linaachiwa ala nash. Inama tutlaku kalimatu janaza ala nash. Nash ni kile chombo tunachombebea maiti kwenda kumzika. Kile hata Kiswahili mnaita nini? Jeneza. Kwa hiyo janaza ni jeneza la kumbebea maiti, annashu, au janaza ni zile kazi zote ambazo anatendewa mtu baada ya kufa. Watukufu mabwana, shughuli zote anazofanyiwa mwanadamu baada ya kufa zote ni ibada. Aljanazatu ibada walaisat biada. Shughuli zote za mazishi ni ibada na wala sio ada. Taib, maana yake kila shughuli unayotenda kumtendea aliyokufa, hiyo ni ibada na unalipwa, hufanyi bure, sio ada. Ada ukifanya ulipwi. Ni kama saizi hapa ukifurahi ukaamua kucheka, kucheka ni ada, hakuna anokulipa kwa kuwa umecheka. Wewe ukitaka kucheka, ukitaka kuacha, acha tu, kwa sababu ni ada. Kwa nini nimeanza na maneno haya? Nimeanza na haya maelezo kwa sababu Waislamu wengi kwa sasa wamegeuza shughuli ya mazishi kuwa ada na sio ibada, na wala hawana hisia wanapokwenda mazishini kwamba wanakwenda kwenye ibada. Ni kama jambo la kawaida la ada. Nimeanza hivi ili kuleta hisia yako vizuri. Ukiona unaondoka kwenda msibani, useme na kwenda kuabudu na kwenda kwenye ibada, na kwa hakika utalipwa. Waislamu wenzangu, mwanadamu anacho kitu kinaitwa al-ihtidharu. Ihtidhar Ihtidhar ni kuanza kuchukuliwa na kifo. Alihtidharu maanahu hudhuru lmauti ala alabdi wa dukhuluhu fi sakaratihi, kitendo cha kuingia kwenye sakarati lmauti, kuingia mtu kwenye mlango wa kufa, hajafa kabisa, bado yuko hapa mwanzo mwanzo, anaanza kufanya yale matendo ya kuondokea duniani. Miongoni mwa hayo ni kusagasaga miguu wa hakadha. Hicho kitu kinaitwa ihtidharu. Wakati mtu anahudhuriwa na kifo, yako mambo chungu nzima hapo ambayo hayo ni sunna na kuyafanya ni ibada. La kwanza, ukihudhuria kwa Muislamu mwenzako anakufa, la kwanza ambalo ni sunna unatakiwa kulifanya na ukifanya utalipwa ni kumwelekeza kibla. Mchukue huyo ndugu yako anayekufa sasa, umlaze kwa kuelekea kibla, miguu yake ielekee Alkaaba na kichwa chake kiinuliwe kidogo ili ule uso wake uelekee kibla. Hii ni sunna inda alihtidhari. La pili, wakati pale anakufa kuna sunna ya kumlakinia la ilaha illa Allah.
Allahu akbar.
Ukiwepo mahali Muislamu mwenzako anakufa, basi kwa taratibu ya kutoke maneno la ilaha illa Allah, la ilaha, ili yule asikie. Akibahatika kusikia na yeye aseme la ilaha illa Allah, ili iwe maneno yake ya mwisho kuondoka duniani ni la ilaha illa Allah.
Allahumma ja'alna ya Rabbi.
Na tuna hadithi imekuja, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu yoyote ambaye maneno yake ya mwisho kuondokea duniani ni la ilaha illa Allah, huyo atakwenda kuingia peponi. Sasa pengine katika maradhi yaliyomshika muda mrefu na ugumu wa sakarati amesahau, ni vizuri kumlakinia la ilaha illa Allah. Hili ni sunna. Msikae pale mmeshughulika, wengine wanaanza vilio kabla hata hajafa kabisa. Usianze kulia kabla baba yako hajafa. Kama unampenda kweli, sogea karibu useme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Hapa kuna angalizo. Wanawachuoni wamependekeza, istahabba alulama ala anna talqina la ilaha illa Allah yakunu ala ghairi warithi. Uko kumlakinia la ilaha illa Allah anayekufa kufanywe na asiyekuwa mrithi. Anayemrithi mtu asimlakinie la ilaha illa Allah, kwa sababu anaweza akaamka huyu, anaweza kwa sio lazima kuingia kwenye sakaratul maut, sio lazima ufe. Anaweza akazinduka akakukuta we mwanao umekaa la ilaha illa Allah, akajua ushajua anakufa, mimi unirithi wewe, we si mtu mzuri, ukawa ugomvi. Kwa hivyo imesuniwa wale walakiniaji wasiwe miongoni mwa warithi wake. Hiyo ni sunna. Jambo jingine limependekezwa katika jumla ya hawa ya sunna na limekuja katika hadithi, ni kusoma pahali mtu anapoanza kwenda akhera isome suratu Yasin. Iko hadithi ambayo imetiwatiwa pia makucha kidogo na baadhi ya ulama, lakini inathubutu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema suratu Yasini qalbul Qur'ani fakrauha ala mautakum. Suratu Yasin ndiyo moyo wa Qur'ani, kwa hivyo isomeni kwa wafu wenu. Pale anapokufa mtu isomwe suratu Yasin, na hiyo pia ni sunna. Nimechukua hayo machache yanayotendwa kile kipindi ndiyo mtu anaanza kuingia kwenye ulimwengu wa kifo. Natoka hapo sasa, kashafariki tayari, kad hadharatuhu alwafa lakad farakat ruhuhu jasadaha, tayari kashakufa. Akishakufa mwanadamu na wewe upo, yako mambo ya sunna pale ya kufanya. La kwanza, nazuu thiyabi alladhi mata fihi, ni sunna kumvua nguo alizokufa nazo.
Allah.
Akiwa amekufa mtu, basi avuliwe nguo alizokufa nazo. Wasatruhu bithaubin raqiqin, pamoja na kumstiri kwa nguo isiyokuwa nzito. Itafutwe nguo nyepesi nyembamba, hiyo ndiyo afunikwe nayo. Nguo alizofia nazo zile avuliwe. Jambo jingine, ikiwa mtu anafariki amekufa na wewe upo, ni kuyafumba macho yake. Taghmidhul aini, ni kufumba macho yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innal basara tatba'u ruha, roho, macho, wakati roho inatoka macho yanafuata ile roho.
La ilaha illa
Kwa hivyo mtu anatoa macho yake kufuata roho ile inavyoondoka.
La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo ukihudhuria pale ni sunna ukamfunika yale macho yake, hiyo ni sunna. Jengine katika mambo ya kufanya ukiwepo mtu aliyekufa ni kumfunga kwa kitambaa. Yushaddu bikhirkatin, ni kumfunga kwa kitambaa chini ya taya na huku kichwani, kwa ajili ya kudhibiti hewa isiingie bila utaratibu, na hilo likapelekea kuwa tumbo lake litajaa. Kuna kitu sisi wanadamu tunacho, ni mfumo wa kupumua. Wazungu wanaita respiration system, ule mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji maana yake ni kuruhusu hewa safi kuingia ndani, inaitwa oxygen, na hewa chafu kutoka nje inaitwa carbon dioxide. Mfumo huo, roho ikishatoka, mfumo huo unasimama. Kwa hiyo hewa itakuwa inaingia kwenye tundu za mtu na hasa mdomoni bila utaratibu maalum, na hilo litapelekea tumbo la aliyekufa kuvimba. Kwa hivyo itakuwa ni tabu hata namna za kumtizama, anafungwa. Jambo jingine, wad'u shay'in thaqilin ala batnihi, ni kuweka kitu kizito juu ya tumbo lake. Kingine anachofanyiwa aliyekufa, taliyini mafasiluhu au taliyinu mafasilihi, ni kulainisha viungo vyake. Viungo vya aliyekufa vilainishwe kwa kaifia yoyote ya ulainishaji, yaweko mafuta, viungo viwe sawa, ili kuja kuondoa tabu wakati wa kumkosha.
La ilaha illa Allah.
Mwanadamu asipolainishwa na ukapita muda hajashughulikiwa, viungo vyake hukauka, na kuna hatari vikakauka ikaleta dhiki kubwa mno wakati wa kumkosha huyu mwanadamu. Hayo ni pale baada ya kuthibiti huyu mtu tayari ameshakufa. Tunakwenda sasa, sharia inasema mata tahaqqaqa mautul muslimi wajabatil mubadaratu ila tajhizihi, muda wowote ikishathibiti kifo cha Muislamu, ikithibitika Muislamu amekufa, imelazimu kufanya haraka kumwandaa kwenda kumzika. Muislamu aandaliwe upesi akazikwe, na sio kumchelewesha chelewesha hapa duniani bila udhuru wowote. Wanachuoni wametuambia ihtiramu almayiti dafnuhu, heshima ya aliyekufa ni kumzika. Ikiwa mnamheshimu aliyekufa, heshima yake ni kuwahi kumzika. Kila mkizidi kumchelewesha hamumtayarishi, hapo ndio hamjamheshimu, na kwa maneno mengine mmemdharau. Na sasa inakwenda mbali, sio tu mmemdharau yeye, mnakwenda kumdharau mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameshaona muda wa huyu mtu kuishi kwenye mgongo wa ardhi hii umekwisha, anatakiwa sasa aingie kwenye tumbo la ardhi, lakini nyie hamtaki, bado mnamuweka hapa mgongoni kwa ardhi bila udhuru.
La ilaha illa Allah.
Hapa mnamdharau maiti, na inaenda mpaka kuwa mnamdharau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata tahaqqaqa mautul muslimi wajabatil mubadaratu ila tajhizihi, kifo kikishathibiti atayarishwe mtu upesi akazikwe. Tajhizul mayit ni yale maandalizi yote yanayofanywa mpaka kumaliza kumzika, hayo yanaitwa tajhizi. Tajhizul mayit ghasluhu wa takfinuhu wassalatu alayhi wa dafnuhu. Tajhizi almayit ni kumkosha maiti na kumvika sanda pamoja na kumswalia na kumzika. Haya ndiyo yanaitwa tajhizi. Nitaeleza kidogo kwa ajili ya kupisha huo uwanja unaotarajiwa. Maelezo yangu madogo ni kwamba ni sunna kutangaza kifo cha Muislamu, kuwa Muislamu kafariki. Yusannu i'lamu bimauti lmuslimi, limadha? Lisalati alaihi. Ni sunna patangazwe kwamba Muislamu kafariki. Kwa lengo gani? Ili aje kusaliwa. Lengo kubwa la kutangaziana msiba, ndugu Waislamu, ili tukusanyike kwa wingi tukamswalie. Nikiendelea, kazi ya kwanza ni kumkosha maiti. Kumkosha maiti hakoshwi na kila mtu. Maiti anakoshwa na watu wake wa nyumbani, na ndo sharia. Sharia sio kila mtu humkosha maiti, na ndo maana ukaambiwa hizi kazi nne: ghaslu, kafanu, salatu alaihi wa dafnu, furudhun ala sabili alkifaya. Hizi zinaitwa furudhu kifaya, kwa maana wakitenda baadhi ya Waislamu Madhambi yameondoka kwa ambao hawakutenda, na ndiyo maana ya fardhi kifaya. Sasa Muislamu ukienda msibani, kukosha ni jambo lina wenyewe. Wale watu wa nyumbani ndio wamkoshe mtu wao. Wa aula nnas bilghasli, watu bora walio na haki zaidi ya kumkosha maiti, ikiwa aliyokufa ni mwanamume, amekufa mwanamume, na kama ni baba, baba yake mzazi yupo, ndio haki zaidi kumkosha. Kama si baba yake mzazi, auladuhu, watoto wake ndio wamkoshe. Kama si wanawe, ikhwatuhu, waje kumkosha ndugu zake wa damu. Asikoshwe maiti na watu baki ambao hawana karaba wala aswaba na huyu maiti hapa. Wadhalika lihikmatin, hikma Uislamu umeweka maiti akoshwe na watu wa nyumbani tu, wanaomkusu tu, ili zile aibu alizokufa nazo wazione watu wake wa nyumbani. Maiti, mtu anakufa na aibu nyingi, ndugu Waislamu. Mwanadamu saa ya kufa hufa na aibu tele.
La ilaha illallah.
Kuna mtu anakufa na vidonda kwenye mwili wake, na vidonda vingine viko sehemu ambayo hata mwenyewe ingekuwa hai asingeridhika we uone. Kuna maiti anakufa anatokwa na haja zote za kibinadamu. Nadhani lugha hiyo tumeelewana. Hayo mashaka hayo waone watu wake wa ndani, babake, wanawe, ndugu zake, wasiitwe watu baki kuja kumkashifu. Hili ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu Waislamu hamuwakoshi maiti wenu.